Ukatoa neno gani?
Kwanza namuombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Tunamkumbuka daima, hatutamsahau Kanumba kivyovyote na marehemu wengine wote. Lakini Kanumba amemtoa Patrick na Patrick amemtendea haki Kanumba kwa sababu amebaki kwenye tasnia na mpaka sasa hivi anaendelea kuwa mwigizaji kwa kufuata nyayo za anko wake, anko JJ wake, na yeye yuko mbioni kuandaa kitu kwa ajili ya kumkumbuka Kanumba ama miaka 15 ya Patrick Kanumba atawaita.
Maendeleo ya Bongo Movie kutoka Kanumba amefariki, wengi walikuwa wanasema kwamba tasnia imeshuka, haiwezi kuendelea, lakini kwa sasa hivi tunaona tamthilia zimekuwa ni nyingi na mnafanya kazi. Ilipokuwa na pale mlipofika, maendeleo yakoje?
Maendeleo ni mazuri na kila kitu kina msimu. Hata aina biashara nyingine zina msimu. Unajua msimu wa mvua muuza kahawa anafurahi na muuza miamvuli. Kwa hiyo hata kwenye tasnia iko hivyo. Kipindi ambacho alikuwa yuko hai kilikuwa kipindi cha soko. Alipofariki kilikuwa sio kipindi cha soko sana, sio tu kwa sababu amefariki. Ikumbuke Kanumba ni mtu mmoja tu, lakini waigizaji wako wengi. Sasa alipofariki inawezekana tuliingia simanzi tukanyong'onyea, lakini baadaye tumeinuka tena, tumejipangusa mavumbi, tunaendelea na safari. Soko liko vizuri, watu wengi sana wanapata ajira kupitia tamthilia na movie. Tunavuka mipaka, tunakwenda kuigiza nje kama mnavyoona wasanii wengi wanaigiza nje. Kwa hiyo mimi naweza nikasema soko liko vizuri sasa hivi na maproducer wameongezeka, sio tu wale ambao tuliwazoea zamani, wapya wanakuja wengi, wasanii chipukizi wanafanya vizuri mikoani na Dar es Salaam. Hivyo
Tutegemee kuliona hili jambo likiwa endelevu kwa kila baada ya mwaka.
tunamuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo. Kila mwaka tuwakumbuke wenzetu. Lakini Mwenyezi Mungu atulinde isitokee kuongezeka picha zingine na majina mengine.
Hidaya Njaidi vipi kuja na labda na tamthilia yake akawashirikisha wasanii wengine?
Nafikiria kufanya hivyo kwa sababu nimedumu kwenye sanaa muda mrefu, nimeyaona mengi, nimeyasoma mengi na naendelea kujifunza. Mwisho wa siku na mimi nitakuja na jambo langu.
Ila kuna tetesi zinasema kwamba huku wasanii mlipo kwamba hamko sawa, yaani kuna wengine ambao mnazungumza lakini kutoka unaenda msema mwingine upande wa pili, kama kuna maneno ya uongo mmekuwa mkinafikiana, kuna ukweli wowote?
Haya mambo inawezekana hata mtaani hapo, ila tu kwa sababu wasanii ni watu maarufu inachukuliwa kitofauti. Au ni maisha tu au aina ya watu. Si wote, inawezekana yapo. Mimi binafsi sijawahi kuyapokea, sijawahi kuyasikia kwa sababu naongoza watu kama 338 kwenye Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania UWAWATA. Mimi ndio founder na mimi ndio mwenyekiti. Lakini nawezaje kumudu wanawake 300 sehemu moja? Sijawahi kusikia wagombane hata siku moja. Kwa hiyo hayo mimi kwangu hayapo. Sijayasikia. Maanake kukaa na wanawake wote hao lazima kingenuka siku moja. Lakini natumia busara, nikiona tu labda kama mtu anataka aende ndivyo sivyo, namfuata inbox. Mbona naona kama unataka basi mwenyekiti, basi aishi mwenyekiti hivyo.
Shukrani.
Asante.